Leo historia ya dunia inakwenda kuandikwa, lakini pia historia ya Marekani inaenda kuandikwa tena, ambapo Rais Trump anaapishwa kama rais wa 47 wa taifa hilo la Marekani. Picha linaanza. Timu ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump inatajwa kwamba tayari imekwisha kuandaa mazungumzo ya awali kwa njia ya simu kati ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin pamoja na Donald Trump, rais wa Marekani. Kwa hisani kubwa kabisa ya Dr. Nasoro ambaye ametuletea dawa ambayo inatibu udhaifu wa nguvu za kiume, inayozalisha manii kwa wingi, inayowezesha kutia mimba kwa haraka, inaongeza hisia katika tendo la ndoa, unakuwa na uwezo wa kurudia zaidi ya mara moja tendo la ndoa. Kwa wale ambao mmekuwa mkipitia changamoto katika eneo hilo, basi mnaweza mkampigia sasa hivi simu Dr. Nasoro kupitia simu namba 0717749113, akipatikana jijini Dar es Salaam. Pigieni sasa hivi ili muweze kupata dawa hizi ambazo zimekuwa ni dawa bora zaidi. Wengi ambao wamezitumia wamekuwa wakirudisha matokeo ambayo ni bora pia. Sasa wakati Marekani inatarajiwa kumpata rais mpya ambaye ataliongoza taifa hilo katika kipindi hiki cha mwaka 2025 hadi mwaka 2029, miaka minne, tunaona utawala mpya wa Marekani unatajwa kupanga mkutano wa ana kwa ana na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwa lengo la kumaliza mgogoro wa Ukraini, na hii ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa. Timu ya Donald Trump inajiandaa kufanya mazungumzo kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin ambayo huenda yakafanyika muda mfupi baada ya bwana Donald Trump kuapishwa hii leo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Kwa mujibu wa watu ambao wapo karibu sana na wanaofahamu juu ya jambo hili, wanasema kwamba lengo kuu la simu hiyo ni kujadili mpango wa mkutano wa ana kwa ana katika miezi ijayo ili kutafuta njia za kumaliza mgogoro wa Ukraini. Maafisa kutoka katika timu za usalama wa taifa ambazo ni za bwana Donald Trump wanasema kwamba wanaendelea kupanga mazungumzo hayo wiki kadhaa, na huku wakibainisha kwamba bado haijafahamika iwapo tarehe ya mazungumzo hayo itakuwa ni lini, lakini saa na wakati wowote ule kutakuwa na mazungumzo kati ya viongozi hao wawili. Taarifa hizi ambazo tumezipata zinasema kwamba mazungumzo hayo ya simu yanaashiria mabadiliko makubwa ikilinganishwa na mtazamo wa Rais Joe Biden ambaye anamaliza muda wake, ambaye hajawahi kuzungumza na Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin kwa kipindi cha karibu miaka mitatu ambayo imepita. Taarifa hizi ambazo tumezipata zinasema mapema mwezi huu Bwana Donald Trump yeye alithibitisha nia yake ya kuzungumza na Putin akisema kwamba kiongozi huyo wa Urusi anahitaji kukutana naye, wanapanga kufanya hivyo. Rais mteule ambaye amekuwa akikosoa msaada wa Marekani kwa Kiev aliahidi mara kwa mara kumaliza mgogoro huo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Bwana Dmitry Peskov yeye anasema kwamba Putin yuko tayari kwa ajili ya mazungumzo na rais wa Marekani bila masharti yeyote yale. Hata hivyo, amesisitiza kwamba hakuna maandalizi makubwa ambayo yamefanyika kwa ajili ya mazungumzo hayo, akipendekeza kusubiri hadi Bwana Donald Trump atakapoapishwa rasmi leo tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Naye mshauri wa sera za kigeni wa Rais Vladimir Putin Yuri Ushakov amependekeza kwamba rais mteule wa Marekani Donald Trump ndiye ambaye atachukua hatua ya kuanzisha mazungumzo kuhusu mgogoro wa Ukraine, akisema namnukuu, tunasubiri kwa utulivu timu ya bwana Donald Trump ichukue madaraka, baada ya hapo tutaona nini ambacho kitatokea, alizungumza bwana Ushakov. Katika wiki za hivi karibuni vyombo mbalimbali vya kimagharibi vimeendelea kuripoti kwamba timu ya bwana Donald Trump inafikiria kufanya mpango wa amani kwa Ukraine ambao unaweza kujumuisha usitishaji wa mapigano kwenye mstari wa sasa wa mbele na kuundwa kwa ukanda wa kutokuwepo kwa silaha ukaa takribani kilomita 1300 ambao utasimamiwa na vikosi vya Ulaya. Aidha, Ukraine itakubali kuchelewesha adhima yake ya kujiunga na NATO kwa angalau miaka 20 mingine ijayo. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amekuwa akikosoa baadhi ya vipengele vya mpango huo ambao umeripotiwa akisema kwamba Moscow bila shaka haijaridhishwa na mipango hiyo na mapendekezo ya kuichelewesha Ukraine kuwa mwanachama wa NATO na kupelekwa kwa kikosi cha kulinda amani cha magharibi nchini Ukraine. Moscow pia imekataa wazo la kufunga mgogoro huo, ikisisitiza kwamba lazima wafanikishe malengo yao yote ya operesheni ya kijeshi ikiwemo Ukraine kutoegemea upande wowote.
Pili, Ukraini kuondoa silaha zozote ambazo zipo katika ukanda huo, zile ambazo ni za nchi za magharibi, pamoja na kukomesha kile ambacho Urusi inakiita ufashisti nchini Ukraini. Urusi pia wao wamesema kwamba watatangaza mara moja usitishaji wa mapigano ikiwa Kiev itaanza kuondoka kutoka katika maeneo ya Urusi yakiwemo mikoa ya Donetsk, Lugansk, Kherson pamoja na Zaporizhzhia. Hali hii inaonyesha kwamba huenda kukawa na changamoto kubwa ambazo zinaikabili mipango yoyote ile ya amani, huku kila upande ukiendelea kushikilia msimamo wake mkali. Kwa hiyo Urusi yenyewe ipo na mipango yake ambayo wanataka hizi nchi ambazo zinaisaidia hiyo Ukraini kuhakikisha wanaifuata mipango hiyo ya Urusi, na hapo ndipo wanapoweza wakasitisha huo mpango wao wa kuendelea kufanya mashambulizi pale nchini Ukraini. Kwa mtazamo wangu binafsi, ninachokiona ni kwamba uapisho wa bwana Donald Trump leo, dunia inaweza ikatarajia mwelekeo mpya na wa kipekee kutokana na mtazamo wake wa kisiasa pamoja na sera zake. Sasa kuna baadhi ya maeneo ambayo binafsi ninayaona kwamba yanaweza yakatuletea taswira mpya kabisa katika dunia hii, ambapo kwanza tunatarajia kuona mabadiliko makubwa katika sera za kibiashara pamoja na uchumi, lakini pia tunaona hapa kuna uwezekano mkubwa bwana Donald Trump akaendeleza ule msisitizo wake wa ile America First ambayo inalenga kuimarisha uzalishaji wa ndani na kupunguza utegemezi wa bidhaa kutoka nje. Huu ndio mpango wa bwana Donald Trump katika kuimarisha biashara ya Marekani pamoja na kukuza uchumi wa taifa hilo. Lakini jambo jingine, kuna uwezekano mkubwa panaweza pakatokea mvutano mpya wa kibiashara, hasa kama mataifa ya Uchina ambayo tumeona kwa hivi sasa yanakuja kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo bwana Donald Trump tunaweza tukaangalia katika sera hizi za kibiashara na uchumi panaweza pakajitokeza mabadiliko, maana pia alishazungumza bwana Donald Trump pamoja na mambo mengine, akasema yeye atahakikisha zile bidhaa za China zinaongezewa ushuru wa forodha pamoja na mambo mengine. Lakini pia tunatarajia kunaweza kukawa kuna mahusiano mazuri sana ya kimataifa, maana tunafahamu Marekani kwa hivi sasa pamoja na Urusi, China, Iran pamoja na mataifa mengine wamekuwa na ugomvi mkubwa sana. Kwa hiyo sera zake za bwana Donald Trump kwa mataifa haya, sana sana mataifa mawili makubwa, Urusi pamoja na China, zinaweza kubadilika kulingana na maslahi ya Marekani, ikijumuisha mambo ya kiusalama pamoja na biashara. Kwa hiyo kwenye eneo hilo na kwenyewe tunatarajia. Lakini kwenye yale mashirika ya kimataifa huku tunaona Donald Trump kuna uwezekano mkubwa sana anaweza kapunguza ule ushirikiano na taasisi za kimataifa kama vile NATO au Umoja wa Mataifa, na yeye anasema anapendelea sana kuwa na mikataba ambayo itakuwa na pande mbili, kwa maana asionekane Marekani tu ndiye mtoaji mkubwa katika mashirika hayo na mataifa mengine nayo yaweze kuwekeza fedha zao. Lakini pia sera kwenye sekta ya mazingira, tunafahamu dunia kwa hivi sasa ipo katika mpango mkakati wa matumizi bora ya nishati, na tunafahamu Tanzania wenyewe walisema wao mpango wao wa matumizi bora ya nishati hadi mwaka 2034 wanataka angalau 80% ya raia wa Tanzania wawe wanatumia nishati safi. Hapa tunazungumza nishati kama ya gesi pamoja na nishati ya umeme. Sasa anaweza bwana Donald Trump kupuuza ile mikataba ya kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi kama vile ule mkataba wa Paris kwa kipaumbele cha kukuza sekta ya mafuta pamoja na gesi. Kwa hiyo haya ni maeneo ambayo tunaamini bwana Donald Trump anaweza akayagusia. Lakini pia suala la usalama wa ndani pamoja na uhamiaji, sera za kudhibiti mipaka zinaweza kuimarishwa zaidi na utekelezaji mkali wa sheria za uhamiaji zinaweza zikarudi. Kwa hiyo kimsingi dunia inatakiwa kuwa makini sana, kwanza kufuatilia namna ambavyo bwana Donald Trump amekuwa na maamuzi ambayo yanaweza yakaathiri masuala mbalimbali ya kimataifa, lakini kuna uwezekano wa mabadiliko makubwa na pengine huenda migogoro ya kidiplomasia inaweza ikapungua au kuongezeka. Wewe binafsi unatarajia nini kutoka kwa bwana Donald Trump? Unaweza ukashare na sisi kwenye comment section hapo chini, na tutawaletea mfululizo wa matarajio ya watu mbalimbali juu ya kile ambacho kinaweza kutokea kule Marekani mara baada ya leo Rais wa Marekani Bwana Donald Trump kuapishwa kama rais wa 47 wa taifa hilo, ambapo ataliongoza taifa la Marekani hadi mwaka 2029 kwa maana ya miaka 4 mtawalia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.